Baada ya kuingia ndani, waombolezaji ambao walikuwa wakisubiri kwa saa kadhaa wamepata nafasi ya kumwaga. Hili ni jiji ambalo rais huyu wa zamani aliwahi kuishi na kufanya kazi, na wengi walikuwa na mengi ya kusema.
Sikutegemea kwa kweli.
Kujionelezea kabisa kuwa ni haki imetendeka kweli, kifo Mungu amemuita au la.
Ni lazima kesho niende kumuona rais tangulizi wetu ambaye alikuwa ndio mbunge wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima kesho nishuhudie kwenda kumuona.
Shughuli kubwa za kuagwa kwa mwili wa Rais Magufuli zitafanyika katika uwanja huu wa Chato ambao umepewa jina la Magufuli. Hapa sio mbali na atakapozikwa hayati John Pombe Magufuli. Ni mwendo wa takriban kilomita 2 hivi au chini ya hapo, na itakuwa ni katika makaburi ya familia. Mpaka sasa hakuna mwandishi wa habari ambaye ameruhusiwa kuingia na kupiga picha, lakini pia kutokana na ufinyu wa eneo lenyewe, sio kila mtu ataruhusiwa kuingia siku ya mazishi. Kutokana na ugeni mkubwa utakaoshuhudiwa katika siku mbili hizi hapa mjini Chato, vikosi vya usalama vimeimarishwa ili kuhakikisha usalama unaendelea kuwepo wakati Rais Magufuli akikamilisha safari yake na kupumzishwa katika makazi yake ya milele.
Lakini kikubwa tumejipanga vizuri, vikosi vyetu, tena tumepata timu za ziada backup. Kwa hiyo Geita nzima, Chato kiujumla, tuko salama kwa ajili ya kuhakikisha matukio yote hayo ya siku ya leo, kesho na kesho kutwa yanafanyika katika hali ya usalama wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kutakuwa na vikosi kutoka jeshi la polisi, lakini jeshi la akiba pia ni sehemu kubwa, pia watakuwepo, lakini jeshi la wananchi wa Tanzania pia litakuwepo. Kwa hiyo maeneo mbalimbali wametimu hapo ili kuongeza ufanisi. Kutakuwa na timu ya Red Cross takribani 200, lakini timu ya Scouts itakuwepo, lakini pia waganga matabibu pia watakuwepo. Kwa hiyo tayari wame team up na wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha na ambulance za kutosha.
Salim, hapa leo na ni kwamba hakuna kulala, mji umejaa harakati na inategemewa kwamba mapema sana kesho asubuhi watu wataanza kufurika katika uwanja pale wa Magufuli kwa ajili ya kuaga mwili. Lakini mbali na hivyo, tunaona pia kuna wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wameanza kutumia fursa ya tukio hili. Kama mojawapo hapa yuko pembeni na mimi, ana beji zake ametengeneza za kutosha kabisa hapa ambazo zina ujumbe daima tutakukumbuka kwa mengi uliyofanya. Nenda salama baba. Bila shaka atafanya biashara nzuri sana kwa sababu kila mtu naye anataka kuvaa baji kama hizi.